Jirani yako, Yesu akija sasa hivi utaondoka? Mwambie sasa hivi tu, sasa hivi. Mwambie sasa hivi tu, sasa hivi akija unaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha moyo wako uko safi. Dunia hii tunapita. Siku moja tulikuwa kanisani, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na huwa sisahau kwa sababu aliyekuwa na hudumu ni mimi. Sasa tumemaliza ibada vizuri, tukarudi nyumbani jioni Ijumaa, tulitoka kwenye maombi. Tumefika nyumbani, jirani yangu akala chakula, alikuwa ni mama, kapika vizuri, kaaga mme. Kama saa 2:30 akaenda kulala. Mme akabaki sebuleni. Mme alikuwa na wake wawili, na yule bwana alikuwa ameokoka. Najua utashangaa. Ndio. Si wako eh? Sina wako na umu. Wa mama, mnakata. Kanisani kuna machungwa, tuorozeshe. Na kitu gani tena? Machungwa, alafu maembe, alafu nanasi, alafu ndimu, alafu pilipili, alafu na matikiti. Sasa shida iko wapi? Mama, shida iko wapi? Kwa hiyo mtu anakuwa na wake wawili. Yes, tikiti au yeye embe. Mke huyu anasali kanisa lile kule, yeye anasali kule, nani atamgundua kule? Ukitaka kuligundua ili ni chenza, likate ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akaa amelala yule mama. Baba kwenda ndani anakuta ameshakauka siku nyingi. Lakini tulitoka kwenye ibada. Maisha yetu ni maua. Haleluya. Tangu Ijumaa tumejifunza hitaji la Mika ni la kumkaribia Bwana. Tumejifunza asubuhi, tunaungana na Yakobo. Anasema mkaribieni Bwana ili awakaribie nyinyi. Kwa hiyo ukimkaribia Mungu naye atakukaribia. Sasa tuangalie faida za kumkaribia Bwana. Mama mchungaji ameomba. Faida. Nini faida? Hivi wewe mshiriki ukiamua kuanzia leo, ukiamua, umeamua, tumesema ni utii. Tukimbie sasa kwa sababu ya muda wetu. Faida, muamini akiamua kutenga muda kwamba mimi kuanzia leo nimeamua kuanzia leo nitenge muda kwa ajili ya Mungu. Tumeona tangu siku ya Ijumaa na asubuhi kuwa Kristo, Mkristo wa kweli, wewe mshirika wa kweli aliyeokoka, anayetaka kwenda mbinguni, mwenye malengo ya kwenda mbinguni. Kuna washirika wana malengo ya kuja kanisani. Kuna washirika wana malengo ya kupata, anakuja kanisani kwa sababu anataka mchumba. Yaani lengo yake yeye akija hapa anataka mchumba. Anataka kuolewa, anataka kuoa. Sasa kwa sababu mimi mwalimu nikupashe tu habari mpya. Sasa hivi mtoto wa mama mdogo akikupa mimba wewe binti wa Kikristo, au akikuangusha wewe Kikristo, analipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi wameajiriwa, wakikupata wewe kula nalipwa hela nyingi, kwa sababu utakuwa umeongeza uzao kule. Sawa? Kwa hivyo ni ajira sasa hivi. Tuziache hizo habari.
Tutaendelea nazo huko mbeleni. Na sio hilo tu, na zile dini nyingine ambazo sasa hivi zina mkakati wa kufanya dini moja duniani. Dini sasa hivi inatakiwa iwe dini moja duniani, dini moja, na maandalizi yako mbali sana. Mwezi wa 3 walisaini mkataba wa kuanzisha dini moja duniani. Sasa kwanza wanafuta neno baba humu. Kama una Biblia ya zamani itunze. Sasa hivi zinabadilishwa Biblia, ziko mwisho mwisho. Wanatoa neno kuokoka kwa sababu linawasumbua. Wanatoa neno kutubu. Wanatoa neno Roho Mtakatifu. Linatakiwa kubaki Biblia tu, na nyingine zimeshaanza kutoka, ziko mitaani. Juzi nilienda pale Nyerere Square nikaziona Biblia. Nilikuwa na ya kwangu, nikampa Biblia, akasema hii sasa hivi baba huwezi kuipata wewe. Nikamwambia nafahamu, mimi si mwalimu wa Biblia. Mimi na Biblia nyingi sana za kila namna. Sina kazi ya walimu ndio hiyo. Hatusome Biblia moja. Kwa hiyo kama una Biblia ya zamani itunze, kwa sababu hazitapatikana tena. Muda sio mrefu. Freemason wameshazibadilisha tayari. Wasisikie neno kuokoka. Tuziache hizo habari. Tuendelee. Andika. Kwa wale ambao ndio mmeingia, tulikuwa tunasoma katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 4. Ndio asubuhi tumeanzia leo. Twende tukimbie angalau. Ziko faida hapa kama 7, 8, lakini hebu leo tuzipitie hata 2 tuangalie. Tutaenda taratibu tu. Kazi yetu ni kukupa ufahamu ujue wakati. Katika kitabu cha Yakobo sura 4 mstari ule wa 7 na wa 8. Kwa hiyo maelekezo ya Biblia, naomba usikilize sana, na hicho kitabu cha Yakobo nitakifundisha sasa hivi muda sio mrefu. Nitakwambia Yakobo alikuwaje. Anasema basi mtiini Mungu. Wewe uliye unataka kwenda mbinguni, cha kwanza jifunze kumtii Mungu. Ukijifunza kumtii Mungu automatically hutakubaliana na shetani kwa lolote lile. Mpingeni shetani. Ukimpinga shetani automatically atakukimbia wewe. Kama unaelewa sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu humtaki, atafuatilia nini? Humtaki. Siku moja mapepo, wakati namwombea mtu mmoja, yakasema hivi, yaani wewe unatusumbua sana, alafu tumekutafuta sana. Siku tukikupata wewe, siku tukija kukupata wewe, utajua. Unatusumbua sana, unasema siri zetu, unasema mambo yetu, tutakupata tu. Nikamwambia hiyo ni hadithi.
Amina.
Kwa sababu yani mwili wangu umekufa kwa ajili ya dunia.
Amina.
Ukichanja damu yangu ya Yesu, nampenda Mungu.
Amina. Mm.
Na sihitaji usimamizi wa kunifuatilia mimi.
Mm.
Sijui. Sijui wewe. Shetani atakuwa na kugaragara kwenye mawazo, kwenye matendo yako, kwenye tabia zako. Hujaamua. Hujapita kuamua. Nilikwambia hivi, mimi binti alitamani mpaka akachoka, akaamua kwa hiari yake kuniletea kondomu, ananitaka. Sasa ingekuwa kijana, ungesema nimeula. Kijana ukimuona mbinti mzuri mrembo, nyinyi mnasema anapiga 8, si ndio? Ana mguu mnasema kama chupa ya bia, si ndio? Hata usipoitika, tunaelewa hayo. Kana muelewe hilo somo. Naelewa sana, mnajikausha, mnajitia watakatifu sana.
Sasa ile binti kila kinitafuta anafanya bidii, kila kijipitisha anafanya bidii, akatafuta akaweka mikakati. Nimesha kushuhudia
Mm.
mimi hawa watoto wangu huwa naenda nawashuhudia. Ikifika jioni tumekaa nao, jamani, habari za leo nzuri, mwenzenu leo nilitafutwa na binti.
Mhm.
Kwa hiyo nawaambiaga hawa, nilikuwa natafutwa na binti, mama fulani alikuwa ananitafuta. Nimefika pale ofisini, ananipikia chai tamu, halafu ananisogea ananitafuta. Sasa wewe unaweza kumwambia mkeo, nyi wanaume mnaambiaga wake zenu ya haya mnayopata ofisini kule. Mke wako ananuka kakwapa, ila ofisini ananukia perfume. Alafu naanza kukodoa kodoa macho. Kwa nini asikufuate? Si unajua wanawake ofisini.
Mhm.
Mimi nafanya kazi ofisini. Wanaleta chai. Wanajua mitindo yao. Paka uamue. Maisha ya kwenda mbinguni ni ya maamuzi.
Mm.
Ukishaamua, shetani mwenyewe atakaa mbali na wewe.
Amina.
Tuendelee. Ndio nafundisha. Anasemaje? Haleluya.
Amina.
Anasema kwa hiyo sasa kama tukimtii Mungu na shetani tunampinga, atatukimbia. Sasa kinachotakiwa ni nini? Mkaribieni Mungu. Sasa kinachofuata ni kumkaribia nani? Sikiliza, nafundisha kwa sababu ya asubuhi, mnanichelewesha. Hamtaki kuwahi asubuhi. Mungu yule, niangalie ukaacha kuandika kabla sijaleta faida. Mungu yule pale. Kadiri unavyopiga hatua moja ya kiroho kwa kusoma neno Mungu, kwa kuomba, ulianza dakika 2, kesho utajikuta dakika 5, kesho utajikuta dakika 10, kesho utajikuta huko kule. Kwenye maombi huko tutakuona baadaye. Ukiamua kusoma neno Mungu kwa maombi, kuna kusoma Biblia kwa akili na kusoma Biblia kwa kiroho. Biblia ni ya kiroho, sio ya kimwili. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuielewa Biblia. Kusoma Biblia. Biblia ina maagizo, ina sheria, ina maelekezo, ina maonyo, ina hukumu. Ndio viko kwenye Biblia. Inaitwa Biblia. Sasa unapoamua kumkaribia Mungu, ulivyokuwa jana hutakuwa hivyo leo. Kutakuwa na mahali utakutana, pana kuonya, pana kurekebisha, pana kutia moyo, pana kukemea, acha hiyo dhambi, geuka. Unageuka. Jana ulikuwa unashindwa na uongo, utakuta umewacha automatically. Kama unazidi kumkaribia Bwana, unazidi, unapoamua kukusanyika na wengine unapata nguvu. Haleluya.
Amina.
Mkaribieni Bwana na atawakaribia. Ukiamua kurudi nyuma, Mungu yule unamwacha kwa sababu ya shughuli zako. Wewe uko busy sana na mambo yako ya duniani, Mungu yule anaanza kubaki mbali yule kule. Mimi nimemaliza. Hiyo ndio habari ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumeelewana?
Mm.
Tumeelewana? Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu mapenzi taratibu hiyo. Nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika. Kwa hiyo anasema mkaribieni Mungu na atakaribia. Andika sasa. Tunapoamua kutenga muda, maana yake tunafanya faragha na Mungu.
Tunafanya faraga na Mungu. Sasa tunapofanya faraga na Mungu, naomba sasa nianze somo langu la sahihi na wakati huu. Twende kitabu cha Luka sura ya 9. Luka 9 tunaanzia hapo. Luka 9:28. Luka 9:28. Somo langu naanzia hapo. Faida. Faida. Tupate hata mbili leo tuzione. Faida ya kumkaribia Mungu. Tuanze kwanza hapo. Luka 9:28 mpaka 30 na chini pale. Baada ya maneno hayo yapata siku 8. Sikiliza hapo. Naomba fuata hilo andiko. Narudia. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, Yesu akafanya nini? Aliwatwaa Petro wa kwanza na Yohana wa pili na Yakobo wa tatu. Baada ya kuwatwaa hao watatu, akapanda mlimani ili kuomba. 29. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimeta meta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye. Akina nani? Nao ni Musa na Eliya aliyenyakuliwa. Walionekana katika utukufu. Wakanena habari za kufariki kwake. Kwa hiyo walikuja kuzungumzia kifo chake atakazotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye, yani wale wawili, walikuwa wameelemewa na usingizi, hakuona thamani ya kutenga muda. Lakini walipokwisha kuamka, waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, we Yesu, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Sasa ameona utamu wa kukaa na Yesu karibu, kaona utamu. Kwa hiyo tusihame hapa, tusiende kule nyumbani, tuwage tunakaa hapa hapa Yesu. Kama pana uzuri namna hii, tusiondoke. Amina.
Amina.
Tuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Angalia, alipobadilishwa hata utu wake akajisahau, yuko lazi kukaa nje ili mradi wanamuona Yesu, hali ajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Ni mara ya kwanza wanaonja vitu vizuri vya Mungu. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, pigia mstari, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni yeye. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba tusikilizane. Yesu alikuwa na makundi mawili ya wanafunzi. Kundi la kwanza ni wanafunzi wa jumla. Kundi la pili ni wanafunzi 12. Wanafunzi wa jumla hawakumwelewa Yesu kwa undani, kwa sababu wao walikuwa wanakutana naye wakati wanahubiri, wanamsikiliza, kisha wanaondoka. Hawakuwa na muda wa kukaa karibu na yeye, na yeye hakujidhihirisha wala kujifunua kwao. Walimjua ni Yesu tu kama mshirika wa leo. Kundi la wanafunzi lilikuwa na mitume 12.
Yesu aliwagawa makundi mawili. Lilikuwepo kundi la wanafunzi 9 ndiyo ambalo halikumkaribia Yesu alipokuwa anafanya mambo ya kiroho ya ndani. Na ndiyo maana siku hii aliwaacha chini, hakwenda nao mahali pa kwenda kudhihirisha utukufu au nafsi yake. Kwa hiyo wale 9 akawaacha, akawachukua wale watatu akaenda nao mahali faragha. Kufika pale wale watatu ndio hao hapo, wakakaa pale, ndipo mbingu ikaamua kumfunua Yesu ili wale watatu wamwelewe, wakawasaidie wengine kwamba Yesu yukoje. Kwa hiyo Yesu ndipo akajifunua sasa wazi wazi. Kwa hiyo kile walichokiona wale watatu, wale 9 hawakukiona, wala wale wengine hawakukiona, hawakujua haya. Na ndiyo maana Yohana kitabu chake ameelezea nafsi ya Yesu kwa uwazi kuliko mitume wengine, maana alimuona. Na ndiyo maana Petro ameandika nyaraka zake ngumu. Paulo anasema nyaraka za Petro ni ngumu. Aliandika kile ambacho alimuona Yesu, kwa sababu aliona, alikuwepo pale, akaona anavyobadilika, alafu alisikia sauti Mungu akisema, huyo ni mtoto wangu mimi, msikilizeni yeye. Haleluya!
Amina.
Unanielewa?
Mm.
Unanielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo wale 9 hawakusikia hilo, wale wengine hawakusikia hilo, mpaka Yesu anaondoka duniani. Alikuwa ameacha wanafunzi 120. Ndani ya wale 120 hawakuwa na ufahamu sawa, kwa sababu walikuwa wanaenda wanatoka, wanakutana wanatoka, wanakula mikate, wanafurahia miujiza yake, lakini hawakutaka kuwa karibu na yeye. Kama kanisa la leo, kama wababa wa leo kanisani, kama wamama, kama vijana, kama wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yakobo ni kitabu kikubwa, lakini kwa akili kinaonekana kifupi. Ni kikubwa. Yakobo ameeleza umsingi wa imani kwamba mwamini wa kweli lazima dumu katika imani isiyoyumba, imani isiyotetereka, hata majaribu yakija, hata dhiki zikija, hata mateso yakija. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo ndiye ambaye kifo chake yeye alipofika wakati wa kufa alifungwa miguu, alafu akainamishwa chini, kichwa chini, miguu juu, akasema sitamwacha Yesu. Kwa nini hakutaka kumwacha Yesu? Salimsikia pale mlimani kwenye maombi akisema, huyu ni mwanangu, msikilizeni yeye. Sasa tamwachaje? Nimeshamwelewa. Kumbe Yesu siyo yule ambaye watu wanamzania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa asubuhi ya leo, baada ya utangulizi huo, kwa hiyo tunapata undani katika hao waliomuona Yesu. Sasa nini faida za mwamini akiamua kujitenga na mambo mengine alafu akajitenga kuhusu Mungu?
Faida ya kwanza, andika. Moja, tunapojitenga kuweka muda kwa ajili ya Mungu, moja, Mungu hujifunua na kujidhihirisha kwetu. Kwa hiyo Mungu atajifunua na kujidhihirisha kwako. Huwa ni tabia ya Mungu, akimwita mtu, akimpata mtu, Mungu anapenda kujiweka wazi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sikiliza maneno ya Yesu. Ngoja nisome maneno ya Yesu ya Yohana 14, Yohana sura ya 14 mstari wa 21. Twende pale. Kauli za Yesu. Anasema hivi, ziko nyingi tu, siwezi kuzisoma kwa sababu ya muda wangu. Lakini sikiliza basi kauli moja hapo ya. Sikiliza. 14 Yohana 21. Anasema hivi, yeye aliye, sikiliza nani? Yeye aliye na amri zangu. Huyu mwamini ameamua kuweka neno la Mungu moyoni. Ameyakubali maelekezo ya Mungu yakae moyoni mwake. Yeye aliye na amri zangu, sio kuyajua tu, na kuzishika. Na kufanya nini?
Na kuzishika.
Na kufanya nini?
Kuzishika.
Hebu sema na kuzishika.
Na kuzishika.
Uwe na amri alafu usizishike. Sema usiseme uongo, eh? Basi iandikwe moyoni alafu ishike. Kama mimi Mungu amesema hivi, nisiseme uongo. Sasa ishike. Sitaki kusema uongo. Mungu amesema nisitamani. Kwa hiyo sitaki kutamani. Kuwa na amri na kuzishika. Zamani za kale walikuwa wanaandika amri za Mungu kwenye mbao za mawe. Yaani wale mafundi wanaenda wanachukua mawe, wanayachonga, inaitwa mbao. Wanazichonga zile yale mawe, eh? Sasa wakisha kuchonga yale mawe ndio wanaandika amri za Mungu. Lakini walipoendelea baadaye wakaanza kuziandika kwenye mabamba. Walipoziandika kwenye mabamba, sasa hawakuweka tena hekaluni. Wakatengeneza sanduku. Wakatengeneza sanduku linaitwa la agano. Kwa hiyo lile sanduku wakawa wanaziweka amri za Mungu zinakaa pale. Ikifika ibada kama leo, kuhani anaenda anachukua, wanaanza kuwasomea. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kuliko vitu vingine vyovyote. Amri ya pili, ya tatu, wakishasomea wanasema amina, tutafanya hivyo. Leo Mungu hataki tuandike kwenye mbao za mawe. Akiziandika kwenye mbao za mawe, ukienda nyumbani unazisahau. Wala leo hazibaki tena kanisani kwenye agano, kwenye sanduku lile ambalo tunaimba Daudi alienda akalichukua. Sheria ya Mungu inaandikwa kwenye moyo. Inatakiwa iandikwe kwenye moyo. Mpende Bwana Mungu wako kuliko vitu vingine vyovyote. Unaishika, nataka kumpenda Bwana kuliko kitu kingine chochote. Usiibe, usizini, tunza sabato zangu. Nitunze ibada, eh? Natakiwa kumwabudu Bwana ye. Haleluya.
Amen.
Ziandike kwenye moyo, usiziache kanisani. Sijui kama nanielewa. Najua nanielewa. Haleluya.
Amen.
Anasemaje? Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ndio Yesu anayesema nini? Anipendaye, huyo ndiye anayempenda Baba. Amefanya mambo mangapi? Awe na amri moyoni, azishike na kuzitenda. Ndio maana lile kanisa moja lile lilipoanzishwa hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania, tusilichimbue sana. Nikasema hivi, shika neno au tenda neno. Unatakiwa ushike neno la Mungu na kutenda. Ndio Yakobo anachosema, akisema hivi, anasema hivi. Njoo mjukuu wangu, njoo, njoo rafiki yangu. Huyu ni mshirika hapa. Yakobo huyo Anasema wewe wasema nampenda Mungu. Sawa, mimi nakubali. Lakini nakukumbusha mapepo yenyewe yanampenda Mungu, mpaka yakimsikia Mungu yanatetemeka. Sasa anauliza, wewe je, wasema unampenda Mungu, mbona una matendo? Mimi Yakobo anasema mapepo yakishasikia jina la Yesu yanatetemeka. Kwa hiyo yanaonyesha matendo kwamba yanamwogopa Mungu, yanatetemeka. Wewe mshiriki unayesema unakwenda mbinguni, hivi una matendo gani ya ziada? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Hebu sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema hili ndio darasa.
Hili ndio darasa.
Sema hii ndio injili.
Hii ndio Injili.
Haleluya. Anasema tukifanya hayo, kwa hiyo tunaonyesha tunampenda Mungu. Ukionyesha unampenda Mungu, naye Baba anafanya nini? Anasema naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Kwa hiyo huo ndio ulivyo mchakato wa kwenda mbinguni. Sio swala la kusema tu mimi nimeokoka, mimi nampenda Mungu, mimi nakwenda. Hayo ni maneno ya kanisani kwenu, sio ya mbinguni. Na mimi naleta habari za mbinguni, yaani upende usipende, unikubali usinikubali, hiyo ndio injili.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio injili. Ukitaka kwenda mbinguni, hiyo ndio injili. Ukitaka kucheza na wokovu, hiyo ndio injili. Amua. Mungu katika kitabu cha Amos anasema hupima moyo wa mwanadamu kwa timanzi. Mungu hupima moyo kiwango unavyompenda wewe. Sio maneno maneno, sio hadithi. Anaupima moyo kwa kipimo kinachoitwa timanzi. Hicho ni kipimo cha Mungu cha kuupima moyo, anauweka kwenye mizani. Siku ile Yesu akawaambia wanafunzi, kaeni hapa msiondoke mpaka mtakapovikwa nguvu zitokazo juu. Mimi naenda kwa Baba. Aka amekufa, akaondoka. Baada ya kuondoka wakasema, bana we, zilikuwa story tu za Yesu. Lakini wewe hivi ile mitumbwi ulitupa wewe? Hivi hii miaka mitatu mitumbwi yetu itakuwepo kweli ile mitumbwi jamani? Mitumbwi ipo jamani. Tukienda kule nyikani ipo mitumbwi. Twende bwana tukavue. Achana na Yesu bwana. Yesu huyu. Kila siku wewe kanisani kwenye ibada, wewe kila siku kusoma neno la Mungu, kila siku kuomba. Achana na wakaenda kuvua. Kufika kule nyikani wakaikuta mitumbwi. Mchwa wamekula kula, mchwa wamekula kula, wakapangusa pangusa, wakaisukuma, wakaingiza baharini, wakaanza kuvua. Yesu anawaangalia tu. Wakahangaika we! Hawakupata kitu. Yesu akajidhihirisha pale. Wanangu, mna kitoweo? Hatuna. Okay. Tupeni nyavu pale. Mimi ndio mwenye bahari. Samaki wote wa kwangu.
Amina.
Fedha yote mnayohangaikia ya kwangu. Mimi ndio naona watu tajiri. Tupeni pale. Samaki wananielewa. Wakatupa. Walipotupa wakavua samaki wengi. Yohana wewe, nani wewe? Njoo chukue. Wakachukua samaki, alafu anawaangalia tu. Kakaa pembeni. Wakachoma. Ukienda kuvua samaki lazima ule. Akala, akasogea. Naomba niwaulize. Petro, nilienda nawe mlimani kule. Na ulisikia. Sasa nikuulize swali. Kati ya hawa samaki na mimi, unanipenda? Ndio Bwana, nakupenda. Sikiliza. Usiseme tu unanipenda. Sasa nikwambie ubaki pale. Nilikwambia unasoma neno la Mungu. Nilikwambia uhudhurie ibada. Nilikwambia unaomba. Nilikwambia unitukumi, baki pale. Sasa nikuulize, umehangaika, ulipata? Washirika wanaacha mpaji wao, wanahangaika kwa mambo mengi.
Anasema Yesu, bila mimi nyinyi hamwezi lolote. Bila mimi. Utamwacha Yesu? Utahangaika kwenye shughuli zako, utahangaika kwenye miradi yako, hutaki kusoma neno la Mungu ili akupe maarifa, ili akupe ufahamu, ili akupe nguvu. Nahangaika. Jioni unarudi umechoka. Jumatatu, kesho Jumatatu, Jumanne, Ijumaa. Jamani, leo kuna ibada. Sijisikii vizuri. Nendeni tu. Anayetoa nguvu, utajiri, neema ni yule tunayemkataa. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu.